Fanya kazi, fanya kazi. Usipofanya kazi na kufukuza kanisani kwangu. Mchungaji Mbarikiwa alisema fanya kazi mwanangu, usipofanya kazi na kufukuza mimi. Fanya kazi. Kila kazi nazo ngumu, maisha menyewe magumu. Usipofanya kazi utakula vya nani? Utaenda kuiba, utaenda kuzini. Kwa hiyo tu ni bora kufanya kazi. Na Biblia nayo imegonga. Biblia nayo ndio imegongelea msumari keke, imesema asiyefanya kazi na asile. Jumlisha mchungaji naye alisema, yaani usipofanya kazi mimi nakufukuza. Hapa kanisani kwangu ni kufanya kazi. Ukishafanya kazi ukipata pesa tumia vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, hata kama mchungaji mmemweka gerezani, ni kweli katusaidia sana, kabadilisha ufahamu ambao ulikuwa unategemea tu, mimi nikiolewa si mwanaume atanitunza. Mimi nikifanya hivi, mimi nikisoma si nitaendesha tu maisha yangu. Lakini amesema hata kama unasoma, hata kama unaolewa, hata kama unafanya kitu gani, lakini fanya kazi, usiwe mtu wa kutegemea mtu mwingine. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Leo niko shambani, nimekuja kupanda mahindi ya ugali. Tumefundishwa kazi. Mchungaji Mbarikiwa ni mtu mwema. Mimi ninachokijua ni mtu mwema, ametufundisha kufanya kazi. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu na ibada na Mungu wake aliyepitia kwake kunisaidia mimi ambaye nilikuwa tegemezi, siwezi chochote.
Amina.
Leo hii niko shamba nalima, napanda mahindi, napata ugali. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana. Mchungaji anasisitiza au amewahi kusisitiza kwamba fanya kazi mwanangu. Mfanya kazi sio sawa na mkabule. Anayefanya kazi sio sawa na mkabule. Binafsi namshukuru Mungu sana. Maisha menyewe ndo haya haya. Ukisema ukae hivi hivi utaenda kuzini, utaenda kuiba, utaenda kudokoa vya watu. Kwa hiyo kumbe ni bora kufanya kazi. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Mtoto wa simba naye ni simba.